Father, umezungumzia nyimbo ni kama kitu ambacho kinadidimiza maadili, na wakati huu kuna baadhi ya vyombo ambavyo vinapitisha nyimbo hizo hizo. Sasa nini kifanyike ili kuondoa huo mtafaruku katika maadili?
Naam. Nilichukua kama kipengele cha kuonesha kwamba katika utamaduni kuna lugha na sanaa. Katika sanaa kuna mziki, kuna mziki wa dansi ambao unaburudisha, unaelimisha, lakini vile vile unatoa ajira. Sasa tunapokuwa na nyimbo lazima ziakisi mila na tamaduni zetu. Yaani ifikie wakati ambapo familia inaweza ikakaa ikasikiliza wimbo. Tuondokane na ile kwamba inapigwa wimbo baba anainuka anasema, "Ah, jamani bakini na nyimbo zenu." Kwa sababu maudhui yake sio ya Kitanzania. Shida kubwa ni kwamba tulipokuwa na vitu ambavyo vinakuwa controlled na serikali, ilikuwa ni rahisi kudhibiti, kwa sababu ilikuwa kurekodi lazima uende Radio Tanzania, walikuwa nakagua kuanzia matamshi mpaka maudhui na ujumbe. Lakini leo kila mtu ana studio, na unapoenda kwenye soko na mimi nasema soko huria, lakini tumetoka kwenye soko huria tumekwenda kwenye soko holela. Kwenye uholela huo unamong'onyoa nini? Maadili. Ndio maana kuna kitu kinaitwa BASATA ambao wanamuziki wengi hawakipendi. BASATA kazi yake sio tu wimbo ni mzuri, wimbo umefanya hivi, lakini je, wimbo huu unaendana na mila na desturi za Kitanzania? Je, baada ya miaka miwili huu, ndio maana utakuta kuna wimbo uliimbwa mwaka let's say 2010, hizi za kisasa leo hauna thamani kabisa. Lakini mimi nakwambia nyimbo kama Georgina zina miaka 40, 50, kwa sababu mtu alikaa chini akafikiri, akatengeneza mashairi, akawa na ujumbe. Unaona? Sasa siku hizi kuna simtaji na msanii mmoja, bwana, mimi nilikuwa natembea zangu nikapata vibe, nikaingia studio nikapiga mistari, huo wimbo utakaa siku ngapi? Si jojo hiyo ya kutafuna na kutupa. Kwa hiyo tunaposemea nyimbo tunataka ziakisi utamaduni, ziakisi mila na video zetu tena. Sioni uhusiano wa kuvaa nguo chache na mziki, mimi sioni uhusiano. Lakini nguo zingine ni chache, yani the minimum, nikisema hivyo they just cover the minimum. Sasa wakati mwingine tunaanza kuondoa ile soni, tunaanza kuondoa yale maadili. Watoto wanazoea, of course wanazoea. Lakini mimi nakumbuka niliwahi kutembelea familia moja, mzazi akamwambia, we, hebu toa hizo nyumba zenu hizo. Uone father yuko hapa. Sawa, mimi nipo, lakini mimi naweza nikachuja. Je, huyu mtoto ambaye hawezi kuchuja? Kwa hiyo nilisema wimbo kama kuonesha kipengele ambacho tunamong'onyoa maadili bila kujijua. At the end of the day tunakosa identity kama nchi.
Okay.
Yeah.
Lakini pia Father, pengine midahalo kama hii inawasaidieje vijana ama tunawasaidia?
Midahalo kama umeona ilivyofunguka, eh? Sio tu wamefunguka, lakini na sisi tumewapa inputs na sisi tumewafundisha. Kwa sababu kuna maswali huwa sisi katika maandiko nasema hivi, kipofu akimwongoza kipofu, wote watu wawili watadumkia katika shimo. Wote hawa ni vijana, umri sawa, uelewa sawa, wanapita pori. Hilo pori mimi nilishalipita, najua wapi kuna koboko, najua wapi kuna maji, najua wapi kuna kijiji. Kwa hiyo mimi nitawaeleza vizuri zaidi kulikoni wale ambao wanalipita ile pori kwa mara ya kwanza wote wawili. Kwa hiyo tumeweza kuongea nao vizuri, wameuliza maswali na umeona kabisa muda wa kuweza kutosha. Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba vitu hivi lazima viwe endelevu. Labda tufanye kwamba mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi tunaita waandishi wa habari. Na nyinyi waandishi wa habari mna challenge. Siku nyingine naomba na nyinyi mtuambie uzoefu wenu, mnapata changamoto gani? Yaani kwa mfano mtu ana hela zake, anakupa bahasha afu anataka kumtukana mtu, utapokea au upokee ukizingatia na hizi njaa zetu sasa?
Sitapokea. Asante sana Father.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Lawrence Maziku kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza, Tanzania. Karibuni sana.